Tujitahidi katika kila bajeti tunazokuja tuone jinsi gani tunaweza kufanya hata ni siku moja siku mbili tena ya kusaidia kukumbushana, kwa sababu haya mambo yanaleta shida. Kwa hiyo yako mambo ambayo tunategemea muchangie, tunaomba muchangie, muwe na uelewa. Tumewaleta hawa siku hizi zote mbili ni kwa ajili ya sisi kuwatumia. Mtu asiogope kuuliza, kila mmoja ana uwezo wake wa kuelewa. Uliza ujibiwe, ili sasa ukapata nafasi ya ku. Kwa hiyo kwanza tuheshimu anayeuliza, hata kama unajua mwenzako ameuliza, msubiri mtaalamu. Mtaalamu akisema kuna anaweza kuchangia, basi anayechangia changia, lakini tusidharauliane kwa kwamba mtu ameuliza swali ambalo wewe unaliona halistahili kuulizwa, na yeye kuna ambalo nao ukiuliza analiona. Ndivyo tulivyo. Kuna ambalo nao unaliona kwako ni gumu, kwake ni jepesi. Kwa hiyo tujaribu kuheshimiana wakati watu wakiuliza. Tuheshimiane mawazo ya watu kuuliza. Mafunzo haya ni kila mmoja, kila mmoja na uelewa wake, na anao kwake ndio shida. Kwa hiyo ajaribu kulisafisha. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Ziko sehemu zenye changamoto nyingi sana katika mada zenu, inawezekana either zipo au hazipo, lakini ni vizuri mkazipia. Ziko sehemu ambazo tunapata changamoto kubwa sana katika serikali za mitaa, si kwa Serengeti, katika mamlaka za serikali za mitaa. Watabidi wajue mfumo mzima wa serikali za mitaa iko vipi, sheria zinazozifanya, ni shughuli zipi wanavyoingiliana na serikali kuu, kwa sababu kuna ofisi ya DC, kunakuta kuna dasi, tunawaona mara nyingi kwenye vikao vyetu hivi, dasi anakuwepo, baraza anakuwepo. Mjaribu kuonyesha jinsi gani serikali za mitaa zilivyo na jinsi gani serikali kuu ilivyo. Nadhani mtajaribu kuyaona, lakini ni vizuri mkaona wajibu wa madiwani katika mamlaka za serikali za mitaa. Mtanyambulisha yako mengi mle ndani, mengi katika wajibu wa wao kuwepo, kuona kwamba ana wajibu upi diwani. Kuna watu wanaitwa madiwani, waheshimiwa madiwani, na kuna watu wanaitwa watendaji, na kuna watu wanaitwa wananchi. Madiwani wanajulikana ni viongozi ambao wanadili na sera na maamuzi ndani ya halmashauri zao na katika ngazi za kata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo muhimu lazima mupite muviguse ili waweze kujua. Lakini kuna watu wanaitwa wataalamu ambao wengi ni waajiriwa wanakuwepo. Kwa hiyo uone ni jinsi gani inavyokaa, muangalie, ndio sehemu moja hapo inayotuletea shida. Lakini madiwani kwa kuwa ni viongozi, ziko shughuli ambazo wamekasimiwa. Mmoja wapo ni shughuli za nidhamu kwa watumishi ambao wanajua katika maeneo yao. Wanakuwa vile vile ni waangalizi wa mali za halmashauri. Lakini wanatunga, wao ndio wamekasimiwa na bunge kutunga sheria ndogo ndogo za halmashauri ambazo baada ya kupita mchakato zinaenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa mkoa zinaenda kule waziri mwenye dhamana anazipitisha. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mjue zile mamlaka zao, mhakikishe kwenye nani zenu mjaribu kuwapitisha. Lakini liko swala la utawala bora, mlipitie kwa undani. Utawala bora, wajue utawala bora ni nini na ni nini vilivyoko ndani ya misingi ya utawala bora. Lakini lipo ambalo huwa ni gumu kidogo na lipo ambalo ndio linawahusu kila siku, ni taratibu za uendeshaji wa mikutano ya halmashauri pamoja na kamati zake husika. Tukizungumzia mikutano ya halmashauri tuna maana baraza. Hiyo na yenyewe ni vizuri mkaona, kwa sababu ndio sehemu ambayo mara nyingi kumekuwa na migogoro kwamba kuna kuwaje. Kwa hiyo tunapenda muwe katika kuangalia. Lakini zipo madiwani wana taratibu zao za maadili ambazo zimetajwa kisheria, ni vizuri na wenyewe mkawapitisha. Lakini mahusiano ya madiwani na watendaji, wengi wanatokana na kata ambazo kata zinaratibu shughuli za kiutawala za vijiji ambazo zipo. Uhusiano ule muone kunatakiwa uhusiano namna gani kati ya watendaji na wananchi, kwa sababu kwenye halmashauri tunadili na watu watatu. Tuna waheshimiwa madiwani, watendaji kwa maana watumishi, na wananchi ambao ndio ambao madiwani wanawakilisha. Lakini kuna umuhimu sana katika mahusiano hayo kwa Kutegemeana na kuaminiana katika shughuli zetu itatufanya tuende mbele. Lakini msisahau haki na stahiki za madiwani, na zenyewe lazima muwaeleze ni zipi. Maana ukishakuwa na wajibu lazima ujue kwamba na wenyewe kuna. Kwa hiyo na zenyewe tutategemea mkae na zenyewe muwaeleze wajue ni zipi haki zao na stahiki zao. Kwa hiyo ndio mambo ambayo mara nyingi yanakuwa yanaleta shida, lakini yanatulazimu tuone umuhimu wa kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo tunategemea kwa vile mnatoka kwenye vyuo na sio mara ya kwanza kuja kwenye halmashauri kama hizi kuelimisha, tutaomba tu mtengeneze na mpokee maswali. Kwa vile ni walimu, tunategemea hao mnaodili nao wenyewe ni watu wazima. Kwa hiyo kama mkuwa mnadili na vijana hawa hamtapata shida sana, na bahati nzuri ni wachache, ni waelewa. Bahati mbaya chuo chenu ni tofauti na vyuo ambavyo vingine mimi nimesoma. Kuna vyuo vingine vina watu ambao wanaenda kufundisha, ndio zile zinaitwa institute. Ukisikia kitu kinaitwa institute, maana yake ilikuwa saa nyingine wale wataalamu wanatokana na watu waliotoka waliokaa kazini wanakuja kufundisha. Kwa hiyo inakuwa ni wale ambao bahati mbaya sidhani kama yenyewe sasa uliwahi kukaa kwenye serikali za mitaa ukawa mkuu wa idara ukapelekwa kule sasa ukawa unafundisha una site. Mimi nilipotoka kwenye chuo cha kodi 70% ya walimu walikuwa ni wakusanyaji kodi. Kwa hiyo alishajua kule. Kwa hiyo akija kufundisha anafanya practice kwamba jamani tunafundisha hichi, practice iko hivi. Kwa hiyo kuna saa waheshimiwa madiwani wanaweza kuwapa practice ya mnachokisema nyie theoretical. Nyie mnasoma kule. Sasa na nyie mkubali kushia kutoka kwao, hiyo inakuwaje ili mfanye analysis iwajenge. Kwa hiyo miongozo inasema, sera inasema, sheria inasema, lakini muwasikilize na wao kwamba wao wanapata vitu gani huku field, kwa sababu wao ndio wanakaa kwenye hivyo vikao, wao ndio wanaomba mwongozo, wao ndio wanaomba ili muone, ili saa nyingine hata kwenye sera zenu iweze kusaidia, kwa sababu sisi tunapenda tufanye shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo tuna matumaini na nyie kwamba mtatusaidia kuhakikisha kwamba baada ya mafunzo haya, kwa utaratibu wetu tuliojiwekea, tukitoka hapa tutaanza ku practice kesho kutwa vitendo. Tutakaa kikao cha baraza la kata, taarifa za kata, kupokea taarifa za kata, tutakaa baraza tukiona kwamba tumetoka kwenye refresher course, labda tunaziona ABC kabla hatujasahau. Kwa hiyo tuna matumaini na nyie sana wakufunzi, na wako wakufunzi ambao wengine watokea hapa kwetu, kwa maana baadhi ya wataalamu kwenye mambo ya fedha, mambo ya manunuzi, lakini tuna mtaalamu kutoka TAKUKURU, tutamleta wakati mmezungumzia utawala bora, na yeye atakuja kukazia kuhusiana na utawala bora. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja na halmashauri yetu inaleta utulivu, tunafikiria kwenye mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, sehemu ambayo kuna maugomvi vile vile tunaona maendeleo hayawi vizuri, si katika ngazi ya kijiji, kata wala nchi. Tukiwa mfano wa nchi, tunaona nchi zetu nyingi huko zenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, tumeona zimekuwa zinaharibika. Tuna mfano wa Somalia, tuna mfano wa Kongo, ni nchi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mkienda kwenye ngazi ya halmashauri wenyewe mkiwa na ugomvi wenu, tutavutana, hatuendi mbele, kila siku tunasuluhisha, mambo ya maendeleo hayaendi. Kwa hiyo ningependa baada ya semina hii, hapa kwetu hapakuwa na vuguvugu kubwa la mambo ya nani, lakini tunaona tukipitia tutajijenga umoja wetu na tutafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya mustakabali wa halmashauri yetu ya Serengeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niaseme haya maneno ya utangulizi kwa sababu kuna umuhimu wa watu kujua nini dhana ya mafunzo haya, lakini ni nini athari ya mafunzo haya baada ya siku kusoma. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na wewe upate urahisi na wale wenye viti wa kamati waone urahisi wa kuendesha sasa vikao vyao baada ya semina hii.